Inakuwaje mwanangu? Ni mimi Twitch Jeff Jerry kutokea Kaskazinimix, still get busy, au sio? Niko na mdada mmoja hapa, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Uko poa?
Ndio.
Unafanya issue gani hapa town au unasoma, unafanya nini?
Nimemaliza chuo.
Chuo wapi?
Airport.
Airport. Wacha we. Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi au unafanya nini?
No, bado.
Okay, basi. Sawa. Unapenda mziki lakini?
Yeah, sana.
Unamjua Diamond Platnumz?
Namfahamu, simjui.
Okay, sawa. Unamfahamu kivipi? Yaani kama nani?
Ni msanii actually East Africa, vile vile ni mtu ambaye anajulikana mostly popular.
Okay, unamjua mzazi mwenzake Zari the Boss Lady ambao wamezaa mtoto mmoja, mtoto wao anaitwa Tiffah?
Namsikia.
Basi bwana, Diamond Platnumz siku hizi ameonekana yaani ameonekana kupungua mwili tofauti na hali yake alikuwa nayo before, kwa sababu inasemekana kwamba anakunywa sana pombe kutokana na stress ambazo alizonazo baada ya kutengana na mzazi mwenzake Zari, na dada yake pia Asma Platnumz alisha kuhakikisha hivyo. Na wewe kwako hiyo, wewe kama shabiki wake, kama unayemjua Diamond, wewe unaona imekaaje? Kunywa pombe kisa kuachana na mzazi mwenzako ni sawa? Kwa sababu haya maneno yote yanasikika. Dada yake alisema kwamba ana stress za mzazi mwenzake kuachana, na watu pia mitandaoni, mashabiki zake wanalalamika pia kuwa anatumia pombe. Wewe unaona hii kwako hii imekaje, msanii kama Diamond?
Kiukweli binafsi siwezi nikajudge tu from nowhere, lakini naweza nikasema kuwa kama ni kweli basi nitamshauri aache kwa sababu pombe sio nzuri haswa katika mwili wetu. Na pia kama sio kweli, kwa sababu binadamu sisi tumeumbwa kuongea tu, mdomo mali yetu. Kwa hiyo nawashauri watu tuache kujudge, tuishi maisha mazuri. Yeah, that's all.
Kwa mfano ikikupa nafasi ya kukutana na Diamond, utamwambia nini? Diamond huyu hapa, utamwambia nini?
Ah, well, yeah. Oi, mwana vipi safi. Ah, nakukubali bana hivyo.
Oi, ulisema unaitwa nani vile?
Glad.
Okay, hayo ni maneno ya Gladi na hayo yatakuwa mapenzi ya kwake kwa Diamond Platnumz na atakavyomwambia ndio hivyo. Okay, ni mimi TJF Jerry kutoka Kaskazinimix, still get busy, na hayo ndio yalikuwa maoni ya dada Gladi, au sio? Kama ulivyosikia mwanangu. Oi,